Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Masasi Nachingwea yenye urefu wa kilomita 45 ni sehemu ya barabara ya Masasi Nachingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175 ambayo ipo katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa kutumia utaratibu wa EPC plus F. Uchambuzi wa zabuni upande wa technical umekamilika na sasa unafuata uchambuzi wa financial ambao utafanywa na Wizara ya Fedha na Mipango. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa majibu ya serikali, swali langu lilisema ni lini, na sasa serikali wanasema wako kwenye hatua za kukamilisha utaratibu wa financial. Sasa nataka kufahamu huu utaratibu wa financial utakamilika lini ili kuweza kutoa pesa kwa ajili ya kujenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami, kwa sababu wilaya ya Nachingwea na wilaya ya Masasi na wilaya zingine pale hazijaunganishwa kwa muda mrefu. Swala la pili kwamba kuna barabara ambayo pia inaendelea kujengwa kwenye eneo hilo hilo kati ya Nanganga Ruangwa inayounganisha hizo wilaya mbili, lakini jengo la Chama cha Mapinduzi, ofisi ya kijiji, msikiti pamoja na majengo ya wananchi mbalimbali yalivunjwa sawasawa na hii barabara inayosema ya Nachingwea Masasi. Ni lini serikali italipa fidia kwa watu hao waliopata athari za kuvunjiwa majengo yao kwa sababu ya ujenzi wa barabara?
Asante Mheshimiwa Cecil. Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo swala la kwanza ambalo ameuliza Mheshimiwa mbunge, hebu toa maelezo ambayo wabunge wote wataweza kuyaelewa vizuri, kwa sababu tunafahamu kuna barabara 7 zikiwemo za Mufindi ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa mfumo wa EPC and F. Mpaka leo tunaambiwa majibu yanatolewa nusu nusu, kama Mafinga Mgololo nusu nusu, kwamba ipo kwenye technical imemalizika kwenye financial. Anataka kujua lini jambo hili litakamilika, na kama itakuwa majibu pengine hayajitoshelezi, hebu mje na majibu hapo bungeni muambie wananchi, kwa sababu muda unazidi kwenda. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na swala la kwanza ambalo pia umetaka nitoe maelezo kwa waheshimiwa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuna barabara 8 ambazo zimeingizwa kwenye mpango wa EPC plus F, na katika barabara 8 barabara moja itakwenda kwa mpango wa PPP ambayo ni barabara ya Kibaha Chalinze hadi Morogoro. Hiyo imetolewa, kwa hiyo itabaki, hiyo itaingia kwenye PPP. Na barabara zilizobaki hizo 7 ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti ni pamoja na hii niliyoisoma ya Masasi Nachingwea hadi Liwale zimeingizwa kwenye mpango wa EPC plus F. Na mpango huu Mheshimiwa Mwenyekiti ni mpango ambao ama ni mfumo ambao ni mpya ambao wakandarasi wanatafuta fedha wanajenga, alafu serikali inatafuta utaratibu wa namna ya kuja kuwalipa kwa makubaliano ambayo yatakuwepo. Sasa una sehemu mbili, una sehemu ya engineering ambao ni Wizara ya Ujenzi, wanakwenda na wakandarasi wanaangalia, wanabid, wanaangalia kwa upande wa ufundi na kuona kwamba wamekubaliana. Halafu baada ya hapo sasa wanapeleka hiyo mikataba Wizara ya Fedha ili kuona kama kwa kuingia nao mikataba hiyo serikali itakuwa imefanya jambo sahihi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mfumo ambao ni mpya ambao ni lazima serikali iende kwa umakini sana ili tusiye tukaingia kwenye mkataba ambao hatukujipanga vizuri. Kwa hiyo kuna umakini mkubwa sana ambao unafanyika ili tuweze kwenda na miradi hii mikubwa ambayo kama tutaijenga basi tutakuwa tumepunguza kero nyingi sana za usafiri na tumechukua barabara nyingi zile ambazo ni ndefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako nitataja barabara chache. Ni barabara ya kutoka Ifakara Malinyi Kilosa kwa Mpepo hadi Namtumbo. Tuna barabara ya Mafinga hadi Mgololo. Tuna barabara ya Kongwa Kibaya hadi Arusha. Tuna barabara ya Karatu Mbulu Haydom hadi Sibiti, lakini pia tuna barabara hii ya Masasi Nachingwea hadi Liwale, na tuna barabara ya Igawa Songwe hadi Tunduma. Hizo ni baadhi ya barabara ambazo zimeingia kwenye mpango huu. Kwa hiyo ukiangalia ni barabara kubwa ambazo tungetamani tuzijenge kwa wakati mmoja kwa utaratibu wa EPC plus F. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana kwa majibu yako Mheshimiwa. Dr. Ntale, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti. Barabara inayotoka Dodoma kwenda Iringa ina mashimo, yani ni barabara haipitiki, ni shida tupu. Je, serikali haioni iko haja sasa ya kwenda kufukia tu yale mashimo badala ya kusubiri muda eti wa kuikwangua barabara yote kiasi ambacho itachukua muda mrefu?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ntale mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara ya Dodoma Iringa ina mashimo, lakini atakubaliana nami kwamba jitihada zimekuwa zikifanyika sana za kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni korofi yanazibwa na yaendelea kuzibwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge au nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi zina madaraja, na wakati barabara hiyo hata ukiangalia madaraja yako mengi. Sasa wakati tunajenga hiyo barabara, traffic haikuwa imetegemewa kama ilivyo sasa. Kwa hiyo sasa hivi bado tunaendelea kufanya economic design kuona namna ya kuboresha hiyo barabara, kwa sababu sasa imeonekana ni barabara ambayo inapitisha traffic nyingi, lakini pia magari mengi makubwa na mazito ambayo yanapita kwenye hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizingatia kwamba kazi ya upembuzi na usanifu ilikamilika muda mrefu, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya kuijenga kwa lami barabara ya kutoka Korogwe, Dindira, Bumbuli mpaka Soni?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mnzava mbunge wa Korogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema, ni kweli barabara hiyo ni muhimu, na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tusubiri bajeti tutakayoisoma, naamini kuna mapendekezo ya kuanza kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami.
Asante sana Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka Kilosa kwenda Mikumi inaungana na mji wa Kilosa ambao kuna uwekezaji wa mabilioni ya hela station ya SGR. Lakini kipande hiki kimekuwa kimeingia kwenye bajeti kwa miaka 5 mfululizo bila utekelezaji. Sasa kwa kuwa sisi wengine hatujui kuruka sarakasi ndani ya bunge, ni lugha ipi ambayo tunataka tutumie kueleza serikali kwamba barabara hii ni muhimu kutengenezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu swali hilo muhimu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yake ya mwisho sikuyapata vizuri, ningependa.
Atumie lugha gani? Yeye hana uwezo wa kuruka sarakasi. Atumie lugha gani ili hoja yake iweze kueleweka ya barabara?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Londo mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba serikali ishaanza kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami hadi Kilosa, na tumetenga na tumeendelea kutenga budget kwa ajili ya kuendelea kwenda Ulaya hadi Mikumi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni azma ya serikali kuunganisha hii barabara ya Morogoro kutoka Dodoma kwenda Morogoro na Morogoro kwenda Iringa kupitia Kilosa, hasa tukitambua umuhimu wa hiyo barabara kiuchumi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inafahamu na ndio maana imeanza kutenga fedha, na hata kwenye kipindi hiki cha bajeti, na hakika hiyo barabara itaendelea kutengewa fedha ili kuijenga, japo sio yote, lakini kwa awamu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Anatropia, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujua ni lini barabara ya Omgakorongo Kwenda mpaka Mrongo itajengwa, ukizingatia wilaya ya Kyerwa haina rami hata kilomita 1, ukiachana na rami ya mchongo ambayo iko Nkwenda. Nataka kujua ni lini, kwa sababu imechukua muda mrefu.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anatropia mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyoitaja ya Omugakorongo hadi Murongo tunapoongea sasa hivi iko kwenye hatua za manunuzi, na nina hakika kabla ya kumaliza mwaka huu wa fedha barabara hiyo itakuwa imeanza, na nimkumbushe Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii itaanza kujengwa upande wa Mrongo kuja Omugakorongo ili tuweze kujenga lile daraja la mto Kagera ambao unapakanisha sisi na Tanzania. Asante, na Uganda. Asante Mheshimiwa.
Sasa namwita Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Japhet anauliza, je, ni lini barabara kutoka njia panda ya Iyula, Idiwili, Nyimbili hadi Ileje itajengwa kwa kiwango cha lami? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri.
Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imeanza kujenga barabara ya njia panda ya Iyula Idiwili Nyimbili hadi Ileje kilomita 79 kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Mkandarasi amepatikana kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami kilomita 2.1 kwa sehemu ya barabara kuanzia njia panda ya Iyula kuelekea Idiwili. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu iliyobaki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naishukuru serikali kwa kuanza kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Lakini kwa kuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo barabara hiyo imewafuata wananchi, je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapewa fidia stahiki? Swali la pili, kwa kuwa barabara hiyo ina urefu wa kilomita 79 na bado haijakamilika upembuzi yakinifu, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inakamilisha upembuzi yakinifu kwa kilomita zote zilizobaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Vwawa kwamba tayari jedwali baada ya kuhakikiwa la malipo ya fidia kwa wale ambao barabara imefuata liko hazina kwa ajili ya uhakiki, na hatua inayofuata sasa ni kwenda kufanya disclosure, yani kuwaonyesha kila mtu atalipwa nini kwa maeneo ambayo bado. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi kwamba swala hili linaendelea na watalipwa hiyo fidia yao. Na kuhusu kukamilisha upembuzi na usanifu, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usanifu, ambapo ni hiyo barabara ya Idiwili lakini Mahenje Hasamba hadi Ileje. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kuuliza swali Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni kweli kwamba miradi ya barabara ile 8 aliyoisema kwenye majibu yake ya msingi ikiwemo ya Masasi Nachingwea itakayojengwa kwa programu ya EPC plus F ni kwamba haijulikani lini itaanza?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hokororo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda na barabara hizi zote kwa pamoja, na kama Mheshimiwa mbunge alinisikiliza, hizi ni hatua na ni mfumo mpya. Kwa hiyo kusema ni lini tarehe itakuwa ngumu, lakini tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Wizara ya Fedha sasa hivi inapitia kila barabara na kuona kwamba tunafanya tunavyotakiwa ili tutakapoanza kujenga hizo barabara tuwe naweka kwamba tulichofanya ni maamuzi sahihi na atakwenda. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba ni hatua, ni process ambayo inaendelea, lakini tutakapokuwa tumekamilisha upande huu, tukishaanza kuitangaza sasa, unaweza ukasema baada ya kuitangaza tuna muda huu na huu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile. Swali.